Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Katika mfumo mgumu wa maisha, pale ambapo matumaini yanaonekana kuwa dhaifu na kila mtu anapambana kuishi tu, mtu mmoja alizaliwa mnamo Januari 7, 2004 katika kijiji cha Muheza, mkoa wa Tanga. Hapa ambapo ndoto zinapokumbwa na changamoto na jua linapotua machozi hutiririka, alizaliwa mtu ambaye uwanja wa soka ni vazi lake la ushindi. Kabla ya jina lake kuibuka, kabla ya shangwe za mashabiki na mapigo ya magoli, alikuwa mwanaume mdogo anayehitaji kuendesha bodaboda mjini Iringa. Ndani ya jasho na vumbi la barabara za mji huo, aliendesha maisha yake kwa mikono, lakini moyo wake ulikuwa umejaa matumaini na ndoto kubwa zilizobebwa kwa miguu yake. Kuishi maisha ya kazi ngumu huku akichanganya majukumu ya kila siku na ndoto ya kuwa mchezaji wa soka si rahisi. Lakini ndani yake ulimkuta mchezaji aliyekuwa na kipaji kikubwa, shauku ya ushindi na uvumilivu usio kifani. Mwaka 2019 alikuwa bado mgeni katika soka la ushindani, lakini hakuwa tena mtu wa nyuma. Aliingia katika mashindano ya Under 20 akijitokeza kama mfungaji bora wa ligi. Aliwatesa wapinzani kwa kusababisha majaji na watazamaji kumtambua kama mchezaji wa hadhi ya juu. Msimu wa 2020 mpaka 2021 alihamia kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, Yanga Sports Club, moja ya klabu kongwe na zenye mafanikio makubwa nchini. Ilimfunza kumpa nafasi na kumwezesha kukua kimataifa. Kocha Nabi aliamua kumpa nafasi za kucheza mechi 21. Alifunga mabao 5 na kutoa asisti 2, kithibitisha kuwa si bahati mbaya bali mchezaji aliyedhihirika. Katika msimu wa 2022 mpaka 2023, Clement Mzize alipandishwa rasmi kwenye timu ya wakubwa wa Yanga Sports Club. Msimu huu ulikuwa wa mabadiliko makubwa. Aliingia ndani ya kikosi cha kwanza kwa muda mrefu akicheza mechi 21 na kuonyesha kiwango cha kushangaza. Msimu wa 2023 mpaka 2024 chini ya kocha Gamondi akaimarika zaidi. Alicheza mechi 28, kufunga mabao 6, kutoa asisti 7, kwa jumla mchango wa mabao 14. Alikuwa mchezaji wa kipekee, mwendo, nguvu, uwezo wa kupiga heda kali na ujuzi wa kutumia miguu miwili. Katika mchezo wa mpira wa miguu, mchezaji anayeweza kucheza kwenye nafasi zote za mbele, kushoto, kulia na kama striker ni mchezaji wa thamani kubwa. Mzize ni mfano wa uvumilivu, azma na ufanisi. Mzize anasimama tofauti akilinganishwa na majina kama Waziri Junior na Jean Ahoua wa Simba, ambaye ni raia wa Ivory Coast, ambaye alifunga mabao 16 msimu huu katika mabao 69 ambayo Simba Sports Club ilifunga. Ahoua alikuwa na mchango wa moja kwa moja kwenye mabao 25, lakini ni Mzize pekee ambaye kwa mchezaji mzawa alionyesha takwimu bora zaidi msimu huu. Clement Mzize yuko katika hatua ya dhahabu ya maisha yake ya soka. Ana ofa nyingi mezani, lakini moja inayotikisa vichwa ni kutoka katika mabingwa wa Tunisia, Esperance de Tunis. Klabu hiyo inamkaribisha kwa mkataba wa kifahari ambao unaweza kumgeuza kuwa mmoja wa wachezaji wa Kitanzania waliolipwa vizuri zaidi kuwahi kutokea. Wameahidi kumlipa Milioni 87 kwa mwaka wa kwanza, milioni 994 kwa mwaka wa pili, bilioni 1.12 kwa mwaka wa tatu. Pesa ya kusaini milioni 250, bonus milioni 62 kwa mabao au asisti 10 na milioni 50 kwa kucheza asilimia 60 ya mechi. Kwa hesabu hiyo, Mzize anaweza kuwa anachuma zaidi ya fedha za Kitanzania bilioni 3 ndani ya miaka mitatu. Si fedha tu, bali pia ni hatua kubwa ya kisoka kimataifa. Kwa upande wa Yanga Sports Club, Ali Kamwe, afisa habari wa Yanga Sports Club, ametangaza kuwa kuna ahadi ya rais wa klabu hiyo Hersi Said ya kumweka Mzize katika mkataba mzuri, lakini maamuzi ni ya mchezaji mwenyewe. Kama mchezaji mwenye umri mdogo, kipaji kikubwa, afya nzuri na uzoefu wa ligi kuu, Mzize anaweza kuwa mchezaji wa thamani kubwa zaidi katika historia ya soka la Tanzania. Hadithi ya Clement Mzize ni mfano wa matumaini yasiyoyumba, uvumilivu usiokoma na ndoto zisizoteketezwa na dharau wala changamoto. Ni hadithi ya mtu ambaye alianza kwa kuendesha bodaboda, lakini sasa anakaribia kuvuna mamilioni kwa kipaji chake, juhudi zake na ujasiri wa kuingia katika historia ya soka la Tanzania ndo zimemfanya mpaka leo amekuwa Clement Mzize wa sasa. Hii ni hadithi ya mshambuliaji wa ndoto Clement Mzize. Ni mimi Pasco Morris. Karibu tena Mpenja TV, tunazungumza michezo.